Kula.
Chande mume wangu, maisha ninayoishi humu ndani kiukweli siyataki, nayachukia na siyapendi. Yaani namaanisha maisha ninayoishi humu ndani nayachukia, siyapendi na sitaki hata kuyaona. Mimi ni mwanamke na ninahitaji kuitwa mama. Nitaishi haya maisha mpaka lini Chande? Naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa umakini sana. Nimevumilia vya kutosha miaka mingi, nimekaa kama mjane aliyekuwa nina mume na nina uzazi. Si unanielewa? Tutaishi haya maisha mpaka lini? Unataka ukifa hizi mali zako alisi nani?
Kipepeo, hivi ni kitu gani hapo ambacho wewe huelewi? Ama umejisaulisha kuwa hizi mali tumezipata katika njia zipi? Sikia, wewe una akili timamu sana. Sasa usijitoe ufahamu. Ikiwa kwamba unajua ni masharti gani ambayo tumepewa. Sasa unapokuja hapa unalalamika kuhusu swala la mtoto na hiari ya kwamba unajua kila kitu, nashindwa kukuelewa. Usijitoe fahamu Kipepeo. Unaelewa kila kitu kinachoendelea. Naomba tuheshimiane. Usitake kuwapa faida majirani. Ama kama umeamua tu leo unidhalilishe uamke kwa ajili ya kunipigia mimi makelele, watu wasikie, sawa, endelea kupiga kelele, lakini nakuomba jiheshimu, niheshimu. Sitaki leo nitibue. Nimeamka vizuri sana.
Chande, nimesema hivi, haijalishi ni nini, haijalishi ni masharti gani.
Nyamaza! Sikiliza. Siku nyingine sitaki kusikia hiyo kauli. Sijawahi kukupiga na wala hujawahi kusikia kauli mbaya kutoka kwangu. Na kuheshimu ni heshimu. Mimi ni mumeo. Wewe unajua hizi mali zimepatikana kwa njia zipi. Sasa sitaki kusikia hiyo kauli hata siku moja. Tena naomba ujiheshimu.
Mwanzo ulisema utonisaliti, utonifanya niwe kiokote, Popote kambi tena, gari moshi pakia, utonifanya niwe kiokote. Upendo wako tena nikakupenda pia, kumbe mapicha picha kama yote. Mana mapenzi yanaumiza moyo, ukipendwa usipopendwa ni kilio. Ah, ni kilio. Ah, naonesha upendo wa dhati kwako Diana, kumbe uko nyuma mwenzangu unaning'ong'a na mchati. Ah, mimi nitazoea, mwenzako nitazoea. Ah, mimi
Atanasi.
na tena nitazoea. Ah, mimi
Ai, wapi saizi?
Safi.
Mbona hinya hinya hivyo? Wapi umetoka sasa hivi?
Kwani shida ni nini?
Atanasi, naomba nikuulize kitu kimoja mdogo wangu. Unajua mimi nashangaa sana. Toka mdogo wako ameumwa humu ndani, yaani wewe wala hata haujali. Yaani wewe uko busy. Mara umeingilia huku, mara umeingilia huku, mara umeingilia kule. Ina maana hujui kama mdogo wako anaumwa?
Haya, unataka nifanyeje? Au unataka nini ili nifanye? He? Mimi ndo Mungu? Au tuseme kwamba mimi ndo daktari sasa nikamfanyia upasuaji. Haya. Au unataka kitu gani? Mimi sikuelewi ujue.
Hivi wewe uko sawa kweli wewe kiakili wewe?
Hapana, basi akili sina. Haya, niambie wewe mwenye akili sasa. Haya, nakusikiliza.
Atanasi, hivi akili zako wewe zimetimia kabisa? Hivi unaweza ukaniambia ni ugomvi gani mkubwa ambao wewe umegombana na mdogo wako kiasi kwamba yupo katika matatizo lakini unashindwa kuwa karibu naye? Hebu niambie. Ni kitu gani ambacho mdogo wako amekukosea kikubwa ambacho kinakufanya mpaka unazungumza hizo kauli zako za kipumbavu Atanasi, wakati mdogo wako anaumwa hali mbaya yuko ndani?
He? Aliyekwambia yule ni mdogo wangu nani? Mimi sio mdogo wangu. Yule ni mdogo wako wewe. Halafu sikiliza. Mimi masuala ya kusema kwamba yule pale sijui nifanye hivi, niishi naye sijui nini kwa upendo, yametokea wapi? Wote humu si tunalala ndani. Tunatoka. Ah, unataka niwe na ukaribu naye kivipi?
Atanasi, hii ni dunia. Hii ni dunia. Kuna siku litakuja kukukuta jambo Atanasi. Haki ya Mungu mimi nakuapia. Hii ni dunia. Alafu na dunia huwa inalipa hapa hapa duniani. Usifikirie kwamba Atanasi mbinguni kuna malipo. Malipo huwa ni hapa hapa duniani. Atanasi, kuna siku moja dunia itakuja kukufunza na utakuja kujua kwamba hii ndo dunia. Yaani mdogo wako yuko ndani anaumwa kazidiwa. Wewe unanijibu ujinga. Unanijibu ujinga hali ya kwamba mdogo wako anaumwa ndani, haongei, kula kwenyewe kwa shida. Uko sawa? Unajiona uko sawa? Atanasi, Jaredi atabaki kuwa mdogo wako tu.
Kwa unanitisha kwamba dunia itanifunza. Imefunza wangapi na wamehitimu wangapi? Mbona hatujawaona? Achana na mimi bana. Hiki ni kichwa kingine. Achana na mimi. We vipi? Yule ni mdogo wako. Hangaika mpaka apone. Ha?
Ah, karibu. Karibu.
Asante mganga. Mganga, mimi niko na shida.
Ndio.
Na shida yangu ni kwamba Nilikuwa nahitaji dawa ya kumuua mdogo wangu.
Kwa nini unataka kumuua mdogo wako?
Mganga, mimi nahitaji hiyo dawa. Au masuala ya kusema kwamba namuua ili iweje, niachie mimi.
Jay,
Ah, Tina. Karibu.
asante.
Karibu kae.
Habari yako?
Salama Tina. Karibu.
Asante. Vipi hali ya mgonjwa, anaendeleaje?
Kiukweli mgonjwa kama unavyomuona Tina hapo. Yaani hapo alipo ndio hivyo hivyo. Yaani yeye anashinda amelala, chakula chenyewe anakula kwa shida. Yaani hivyo alivyo ndio hivyo hivyo.
Ni nini hasa kinachomsumbua?
Mimi dawa nitakupa, masharti tutayaweza.
Kuhusu masharti mimi nitaweza na sidhani kama nitashindwa.
Sawa, mimi nitakupa dawa. Ile hiyo dawa masharti yake inatakiwa umnyweshe usiku wa manane huyo mdogo wako.
Haina shida. Mimi kikubwa tu nifanikiwe.
Haya, ngoja nikupe dawa. Haya. Haya. Tulia. Naona hii dawa.
Ndio naiona.
Unaiona hii dawa?
Naiona.
Naomba usikosee masharti. Ukikosea masharti mimi sipo, kwa sababu wewe ndio umenifuata. Malipo utaniletea baada ya kukamilisha zoezi lako. Ukikiuka yatakao kukuta usirudi hapa. Haya, chukua dawa hii. Chukua dawa hii.
Kiukweli toka tumetoka hospitali kile alichotuelekeza daktari kule ndio hivyo hivyo. Yaani hamna cha ziada, hamna chochote kilichoongezeka wala kilichopungua. Yaani ni vile vile tu.
Vipi lakini umejaribu kumpeleka kwenye maombi?
Sijafikiria bado kumpeleka kwenye maombi kwa sababu mimi naamini mdogo wangu hahitaji hayo maombi. Atakaa sawa tu.
Labda ungefikiria hilo umpeleke kwenye maombi, huenda angemsaidia.
Sawa. Tutajaribu kufanya hivyo. Tutajaribu kufanya hivyo. Huenda pia inaweza ikaleta matokeo mazuri kama unavyosema.
Sawa, lakini samahani. Vipi kuhusu upendo wangu? Unajua fika nakupenda je?
Hivi Tina, wewe uko sawa kweli wewe? Yaani badala utoe wazo kwamba tunafanyaje kuweza kumtibia mtoto apone, lakini matokeo yake kwamba unakuja na masuala ya mapenzi. Kwa hiyo sasa mimi nishike lipi sasa?
Sawa. Mimi niseme asante. Na umesema kwamba malipo ni baada ya kufanikiwa.
Ukishamaliza kazi yako utakuja kunilipa kijana. Mizimu ndio imesema hivyo, nisikutoze hata shilingi 100. Haya.
Kwa nyewe waganga wamebakia wachache. Maana wengi sana watanguliza pesa mbele. Ila itakuwa wewe ndio mganga wa hakika. Basi nashukuru.
Wengi wamekuja na wamefanikiwa. Yaani wewe utakuwa mtu sijui wa 100.
Basi sawa, ngoja nikuache. Mimi niseme kwamba nashukuru na kwa heri.
Sawa, unaweza ukaenda kijana.
Haya.
Ya. Gende ludodi ulukafula nyika. Gende ludodi ulukafula nyika. Gende la ludodi ulukafula nyika. Gende ludodi ulukafula nyika. Gende ludodi ulukafula nyika.
Ni dili na mdogo wangu anaumwa au ni dili na mapenzi? Eh? Tina, wewe akili yako imetimia? Badala tukae tunaumiza kichwa, nini tufanye? Mgonjwa akae sawa, unaniambia kwamba masuala ya mahusiano. Tina, sikia nikwambie kitu kimoja. Kama ni taarifa kuhusu mgonjwa nimeshakwambia. Mambo niache. Yaani kwa sasa mimi kichwa changu hakiko sawa kabisa. Yaani sifikirii hata hizo habari zako za mapenzi ambazo unawaza.
Hapana.
Angalau ungenipa hata siku moja nikuonyeshe upendo wangu, jinsi ninavyokupenda. Bila wewe mimi siwezi ishi Jay. Nakupenda sana Jay, na nina upendo wa kweli juu yako.
Hivi hujanielewa nilichokiongea? Nimesema hivi, sawa. Kama ni taarifa kuhusu mgonjwa Tina, nimeshakupatia. Sawa? Hivyo unaweza ukaenda Tina. Mimi kichwa changu hakiko sawa. Mimi sasa hivi siwazi mapenzi Tina. Mimi nawaza jinsi gani mdogo wangu nitampatia tiba. Nadhani hapo utakuwa umenielewa Tina. Yaani kichwa changu hakiko tayari kusikiliza hayo mambo yako ya kipuuzi ambayo kila siku unakuwa unaniambia.
Samahani sana Jay. Basi utampa pole mgonjwa. Mimi naondoka.
Kula hapa. Kula vizuri.
Odi. Gift.
Karibu.
Asante, nimegonga muda mrefu hapa nikajua hamna mtu.
Nilikuwa kidogo kuna kazi kazi kidogo hapa. Karibu.
Samahani, nilikuwa namuulizia Gift kama yupo.
Kwanza nikupe pole kwanza. Nasikia unauguliwa na mdogo wako.
Ni kweli dogo anaumwa sana, lakini tunachomshukuru Mungu bado anapumua, kila kitu kitakaa sawa, lakini hali yake sio nzuri kidogo.
Nikupe pole tena. Kwani wewe hujui Gift kama kaolewa?
Gift kaolewa?
Gift kaolewa.
Omari, naomba unisikilize sawa. Omari, unajua mimi na wewe tumefahamiana kwa muda mrefu. Alafu mimi sina masiara na wewe ya hivyo. Gift kaolewa?
Gift kaolewa. Tena ndani ya siku mbili tatu zizi tumekula ubwabwa sisi hapa. Kwa hiyo pole sana ndugu yangu. Ila mimi nilikuwa najua wewe ndio utakayemuoa Gift. Kwa hiyo pole sana ndugu yangu.
Umeondoka umefura, na uzuri wa sura siuoni tena, na ukuso umekunja, mabegi umefunga, sikuoni tena. Naona bora ungesema iliwe mapema nijiandae. Ulikuwa chana chema, umeshindwa kuwa mwema, unikatae. Mateso mapenzi tumumbiwa tusonacho, wenye nacho natamba waziwazi, mi mwenyewe nashuhudia kwa macho, tunda langu linamegwa hadharani. Na kama upendo nimejaliwa, mzigo.
Yaani hapa ya lady hapa. Mbona nitakufundisha dunia ilivyo? Wewe unanitia mchezo mimi? Hapa lazima ufe. Hapa lazima ufe. Mimi ndo Atanasi bwana. Mimi nataka pesa. Mimi siangalii ni nani wala nani. Hata Jai mwenyewe akisema nimtoe namtoa. Kwani shingapi? Mimi nachokiangalia naangalia maokoto. Kwa nini ung'ang'anie kuishi? Kwa nini usife? Lazima ufe.